Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mafunzo ambayo tumeendelea kuyapokea. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anatufundisha neno la Mungu, neno ambalo ni uzima wetu, neno ambalo linatuinua, linatujenga, linatuhuisha katika maisha yetu ya kiroho. Na ningependa tunapoendelea na somo letu leo lingine, kama alivyotanguliza kusema kwamba ni somo linalohusu Yesu ambaye ni daktari mtakatifu. Na ni kweli Yesu ni daktari mtakatifu, tena yeye anazidi madaktari wote. Ningependa tusome mstari ule wa Yohana 20:31 kama mstari wetu wa kukumbuka. Kwa mara nyingine tena tutasoma kwa pamoja Yohana 20:31. Naomba tufike pale wote, kila mwenye Biblia naomba achukue Biblia yake, alafu fungua Yohana 20 na mstari wa 20:31. Tumefika hapo? Nauliza, tuko hapo wote? Basi tutakwenda kusoma sasa kwa pamoja. 1, 2, 3. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wetu ambao tunapaswa kukumbuka na unamhusu Yesu Kristo. Kama tulivyojifunza na tumeendelea kutafakari kwamba kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mahali pale mistari mitano ya mwanzo, naomba ndugu Meshak, naomba utusomee mistari mitano ya mwanzo. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano. Ndiyo, mstari wa kwanza mpaka wa tano, mistari mitano tu ile.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Asante sana. Kwa hiyo maneno hayo yote tumejifunza toka asubuhi, na tunaona jinsi ambavyo kitabu cha Yohana kilivyo kikuu mno hata kinavyoweza kumfunua Yesu ambaye kwamba alikuwa ni neno kwa mwanzo na tena ni nuru kama tulivyoona. Lakini anasema ndani yake, ule mstari wa 4, ndimo ulimokuwa uzima. Kwa hiyo Yesu Kristo anao uzima, na ndiyo maana yeye ni daktari. Ni daktari ambaye anaweza akatuponya, anaweza akatuganga, anaweza akafanya kile ambacho daktari hospitalini anafanya, yeye anaweza akafanya. Bwana asifiwe sana.
Madaktari hospitalini wanatupima magonjwa yetu, wanatuona tuna magonjwa, alafu wanapendekeza kwamba kwa ugonjwa huu dawa fulani itakusaidia, nenda kaitumie. Na kweli unaweza kaitumia ile dawa ukapokea uponyaji, ukawa mzima. Sasa Yesu yeye anaweza akafanya zaidi ya hata hao madaktari tunaowafahamu. Yeye ni daktari aliyetoka mbinguni, ni daktari ambaye ni mtakatifu. Kwa hiyo tunapaswa kumfahamu Yesu Kristo kama tabibu, kama daktari wa kweli. Biblia inatuonyesha jambo hilo. Tuliposoma pale wakati tunasomea yale maandiko kwenye Yohana sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 43, tumeona hapo kisa cha uponyaji Yesu akiudhihirisha. Tunarudia tena kusoma katika mstari ule wa 43 sura ya 4 kitabu cha Yohana. Na baada ya siku mbili hizo akaondoka huko akaenda Galilaya, kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Basi alipotoka Galilaya, Wagalilaya walimpokea, kwa kuwa wameyaona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao waliendea sikukuu. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na ofisa mmoja ambaye mwanawe alikuwa mgonjwa huko Kapernaumu. Kwanza hapa tunapomzungumza Yesu, tunamuona Yesu kama Mungu, na Yesu Kristo ana uwezo wa uungu ndani yake na ni Mungu, na ndio maana ana uwezo wa kufanya lolote ambalo analifanya. Na akiwa pale kwenye ile harusi ya Kana, Biblia inasema kwamba alifanya muujiza. Nadhani ulikuwa muujiza wake wa kwanza pale. Alifanya muujiza wa kuyabadilisha maji yakawa divai. Maji kama haya niliyoshika haya. Yesu aliyabadilisha yakawa divai katika ile harusi ya Kana. Na palikuwa na afisa mmoja ambaye mwanawe alikuwa mgonjwa huko Kapernaumu. Huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Yudea mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa karibu na kufa. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule ofisa akamwambia, Bwana, shuke, mtoto wangu asije akafa. 50. Yesu akamwambia, nenda, mwanao yu hai. Kwa hiyo tunamuona Yesu mahali hapa anamponya mtoto wa huyu ofisa au afisa huyu, na anamponya si kwamba alimfuata pale alipokuwa amelala anaumwa, hapana. Lakini Yesu alikuwa na imani, na ofisa alipoambiwa na Yesu kwamba nenda, mtoto wako yu hai, na yeye yamkini aliamini, sababu aliondoka, hakubaki pale kwamba Bwana nimekwambia twende, na kwanza kumlazimisha Yesu twende. Nadhani aliondoka kurudi nyumbani. Hiyo ni imani kwamba aliamini kwamba maneno ambayo Yesu ameniambia kwamba nenda mtoto wako yu hai, basi imekuwa hivyo. Kwa hiyo kuna imani ambayo Yesu alidhihirisha kwamba mtoto wake atapona hata asipomfuata kule. Na tunaona hapa imani bila kuona. Jambo la msingi sana hilo, imani Pasi na kuona. Hiyo ni pointi ya kuzingatia sana, kwamba tunahitaji kuamini bila hata kuona, kwamba Mungu anaweza akafanya lile ambalo analikusudia katika maisha yetu tukiamini. Imani tu ndio kinachotakiwa. Tuliambiwa asubuhi hapo kwamba umuhimu wa imani. Hata kwenye ile Ibrania anazungumza juu ya imani, jinsi ambavyo kwa imani tunaweza tukampendeza Mungu, sababu pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo imani bila kuona ni inahitajika na ni ya muhimu sana. Kwa hiyo huyu ofisa alirudi akiamini kwamba yale ambayo Bwana Yesu amesema basi yatakuwa hivyo. Angalia mstari ule wa 51. Na alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa na nafuu, nao wakamwambia jana saa 7 homa ilimwacha. Kumbe yani ilikuwa ni, unaona, kumbe ilikuwa ni jambo ambalo Yesu amemwambia leo hii, alafu huyu ofisa anaanza safari ya kurudi nyumbani kwake, safari ndefu. Huko njiani anaamini tu kwamba mtoto wangu amepona. Anaamini, ana imani hiyo kwamba Bwana ameniambia niende. Kwa hiyo yuko njiani anaamini kwamba alichotamka Yesu imekuwa hivyo. Alipofika, hajafika hata nyumbani kwake, wanamkimbilia watumishi wake na kumlaki kwamba Bwana, mtoto amepona. Kauliza ilikuwa muda gani alipoanza kujisikia nafuu mpaka kupona? Akamwambia jana mchana. Sema oh. Kaangalia muda, ndio muda ule ule ambao Yesu aliniambia kwamba nenda, mtoto wako yu hai. Bwana asifiwe sana. Imani pasipo kuona. Wapendwa, Yesu, Biblia inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunaamini kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo kama Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, kwenye Waebrania sura ile ya ni 8:13 au 13:8? Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mstari huu unatufundisha jambo kwamba uwezo wake Yesu Kristo wa kutenda haubadiliki, unadumu siku zote. Kama alifanya jana, anaweza kufanya leo, anaweza kufanya hata wakati ujao. Ndio uwezo wake alionao Yesu. Na ndio maana tunasema yeye ni daktari, yeye ni daktari mtakatifu. Mpaka leo hii bado ni daktari. Mpaka leo hii Yesu bado ana uwezo wa kutuponya. Lakini tukiamini, tukimwamini Yesu Kristo ambaye ni daktari, ambaye ni tabibu, anaponya. Si kwamba tu wakati ule alipokuwepo hapa duniani ndio basi alikuwa na uwezo wa kuponya, sasa yuko mbinguni hawezi kutuponya. Anaponya kwa sababu Yesu ni neno. Bwana asifiwe sana. Yeye ni neno. Kwa hiyo Yesu tuko naye sasa katika neno la Mungu. Kwa hiyo yu hai ili kutupatia uzima katika maisha yetu ya kiroho, lakini pia katika maisha yetu ya kimwili. Yeye ni daktari anayeponya roho na mwili. Madaktari wengine hawa wanaweza kushughulika na miili yetu tu, Lakini yeye Yesu, daktari mtakatifu, tabibu wa kweli, yeye anaponya roho, anaponya na mwili pia. Kuna wakati, kuna visa vingi kwenye maandiko vya watu ambao waliweza kuwaponya, na wakati mwingine anawaambia nenda zako, yaani umeshapokea uponyaji, nenda zako usitende dhambi tena. Kwa Yesu anakuponya katika mwili, labda anaponya hata yale ambayo yamesababishwa na dhambi. Umetenda dhambi, umepata shida katika mwili wako, Yesu ana uwezo wa kukuponya mwili wako, lakini pia akakusamehe na dhambi zako. Yesu daktari mtakatifu ana uwezo wa kuponya roho zetu kwanza, na ndio la msingi sana na ndio la muhimu sana, ambalo pengine huwa hatuitazami sana hilo, lakini la msingi ni hilo kwamba daktari mtakatifu huyu aponye roho zetu. Bwana asifiwe sana. Aziponye roho zetu, na ikimpendeza na kuponya na miili yetu, basi inakuwa ni jambo jema. Na ndio maana wengi aliwaambia, nenda zako, umepona, nenda zako usitende dhambi tena. Kwa hiyo huyu mtu kamponya kiroho, kamemsamehe dhambi, lakini pia amemponya na magonjwa au amewaponya na magonjwa. Kwa hiyo Daktari Yesu Kristo uwezo wake ni mkubwa mno wa kutuponya. Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo Yesu alitenda kazi nyakati zile alipokuwepo hapa duniani. Tukisoma maandiko kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4, tutarejea katika Yohana hiyo, lakini hebu tusome Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 23, tukianzia 23 hadi 25. Mathayo sura ya 4, 23, 25. Ninaomba nani atusomee hapo? Karibu kaka Josia, tusomee.
Sura ya 4 mstari wa 23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme, na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila namna waliokuwa nayo watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wagonjwa, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na mkutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Yudea na ng'ambo ya Yordani.
Asante sana. Kwa hiyo tunamuona Yesu akiwa hapa duniani, jinsi ambavyo alihusika na ponya. Biblia inasema kwamba alizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme. Hayo ndiyo ambayo ndicho ambacho hasa Yesu kilichomleta. Kwa hiyo alikuwa anafundisha, anawaambia watu habari ya ufalme, lakini pia pamoja na kuambia watu habari za ufalme wa Mungu kwamba umekaribia, huyu Yesu pia aliweza kuwaponya watu magonjwa. Tena anasema aliponya kila ugonjwa na maradhi ya kila namna waliokuwa nayo watu. Kwa hiyo Yesu kama tabibu wa kweli, kama daktari mtakatifu, ana uwezo wa kuponya magonjwa yote. Hakuna ugonjwa ambao Yesu hana uwezo wa kuponya.
Ana uwezo wa kuponya magonjwa ya kila aina tunayoyafahamu. Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba walimletea, ukiangalia alipokwenda katika Shamu, wakamletea wote waliokuwa wagonjwa, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa, wenye kupooza, wote aliweza kuwaponya. Aliwaponya kwa sababu yeye ni daktari mkuu. Aliponya hata wale ambao walikuwa ni vipofu, Yesu aliwaponya. Wale viwete, Yesu aliwaponya. Biblia inatuambia pale tuliposoma katika Mwanzo pale Yohana, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ndiye aliyefanya vitu vyote. Ukiangalia anaeleza hilo mstari wa 3 Yohana 1, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyu Yesu ambaye Yohana anamtambulisha kwetu ni kwamba ndiye aliyeumba kila kitu, ndiye ambaye alikuumba wewe, ameniumba na mimi. Amen. Ndiye ambaye ametufanya, ametuumba. Kwa hiyo kama yeye ndio aliyetufanya, ndio anayejua hata kututengeneza tunapokuwa tumepata shida. Kama mfinyanzi ana uwezo wa kufinyanga chombo, ana uwezo wa kufinyanga chungu chake kikaa vizuri kabisa, lakini baadaye akaona kuna crack kwenye kile chungu, mfinyanzi huyo ana uwezo wa kukibomoa ama ana uwezo wa kuhakikisha pale ambapo pameharibika akatengeneza upya afu pakawa vizuri. Huyo ni mfinyanzi mwanadamu anayefinyanga vyungu huko Ziwa Nyasa. Ukienda Ziwa Nyasa utakuta wafinyanzi wanatafuta udongo mzuri, wanafinyanga vyungu vyao. Wakiona kuna mahali hapajakaa vizuri pamekreki, basi anaamua kuchukua udongo ule mzuri tena anasiliba, anatengeneza vizuri, alafu chungu kinakaa vizuri tayari kwa kuingia sokoni. Mfinyanzi mwanadamu ana uwezo wa kurekebisha chungu alichokifinyanga kikakaa vizuri. Anasema, je, Mungu aliyetuumba sisi anapoona kuna kreki katika miili yetu, anapoona kuna udhaifu katika miili yetu, je, hataweza kututengeneza? Je, si zaidi ya mfinyanzi? Kwa hiyo Yesu ni zaidi ya mfinyanzi yule wa kule Ziwa Nyasa, kule Matema. Wengine hatujafika, lakini kuna sehemu inaitwa Matema, wanafinyanga vyungu huko. Sasa Yesu ni zaidi ya mfinyanzi mwanadamu. Kwa hiyo Yesu anapoona kwamba kuna tatizo katika mwili wako, kuna tatizo katika mwili wangu, yeye ndo ana spare za kututengeneza upya sawasawa na mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Anatuponya sawasawa na mapenzi yake. Wakati wa huduma yake Yesu hapa duniani kulikuwa na wagonjwa wengi, wengine walimfuata. Niulize swali, je, ni wote aliwaponya? Nataka mnijibu kwamba je, wote waliokuwa wamemfuata Yesu kwa ajili ya uponyaji, je, wote walipokea uponyaji? Nyosha mkono alafu niambie kama ni wote waliponywa. Ehe, kaka yetu karibu. Hawakuponywa wote. Kwa nini hawakuponywa wote? Swali upande huu. Kaka anasema wakati wa huduma ya Yesu hapa duniani walikuwa wanamfuata watu anawaponya, lakini anasema wengine sio wote walioponywa. Kwa nini sio wote waliponywa? Upande huu sasa. Ehe, dada yetu pale. Pale kuna dada Ikupa na mwingine dada Tina, nani jina lako? Mama Kevin, ehe, Mama Kevin. Karibu. Anasema kwa sababu wengine hawakuwa na imani. Inawezekana kweli kwamba hawakuponya kwa sababu hawakuwa na imani. Ehe, dada Ikupa.
Nashukuru, anasema wengine walikuwa wanaponywa sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunakubaliana, sio? Kwa hiyo kumbe Mungu ndiye anayeponya, Yesu ndiye anayetuponya sawa sawa na mapenzi yake. Hilo ni jambo la msingi sana kulitambua kwamba tunaponywa sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Kwa hiyo sio kila ugonjwa au sio kila mgonjwa ataponywa. Kuna wakati mwingine mtu anaweza asiponywe kwa sababu anayeponya ni Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani, kuna wengine walipokea uponyaji kwake na wengine hawakupokea uponyaji kwake. Hata baada ya kuwa ameenda mbinguni, kuna wengine wanapokea uponyaji, kuna wengine hawapokei uponyaji. Kwa hiyo hilo tunapaswa kulitambua. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa nawaambia watu kwamba wakati mwingine huwa tunang'ang'ania kupona. Sawa, ni vizuri kupona magonjwa yetu, tupone, tuwe na afya, tuendelee kumtumikia Mungu, sawa, lakini sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Kuna wakati mwingine uponyaji ulio mkubwa, narudia tena, uponyaji ulio mkubwa ni uponyaji wa kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Yaani huo ndio uponyaji kubwa kubwa mkubwa, kwamba umepata maradhi, umepata ugonjwa, we ni mtoto wa Mungu, tumeomba lakini upokee uponyaji. Yesu hajakugusa, Yesu hajakuponya. Bwana kwa mapenzi yake anakusudia uende mbinguni kupitia ugonjwa huo, pande ngazi kwenda kwake. Je, ukienda mbinguni huo ni uponyaji mkubwa au sio mkubwa? Kubwa kubwa. Kwa hiyo uponyaji ulio mkubwa sana sana sana, ambao pengine kwa sababu tu ya ubinadamu tunaona kama hivi inakuwaje, lakini ni kwenda mbinguni ni uponyaji mkubwa sana wapendwa. Yeah. Kwa hiyo Yesu ana uwezo wa kutuponya kimwili, tukapona, tukawa na afya, tukaendelea kuwepo kumtumikia Mungu. Lakini pia anaweza wa kutuponya, kuponya roho ikaenda mbinguni. Amen. Ehe. Kwa hiyo daktari huyu Yesu huyu bado anatenda mpaka sasa, bado anaponya mpaka sasa, tukimwamini kwa imani. Nataka turudie pale kwa yule ofisa. Ofisa yuko na Yesu, mtoto kamwacha sijui maili ngapi huko, maana ilikuwa ni mwendo wa kwenda kutembea mpaka anafika kesho yake, maana yake ilikuwa ni mbali. Lakini Yesu anamwambia, anapomsisitiza kwamba Bwana, naomba ufike nyumbani kwangu, yaani mtoto wangu ni mgonjwa. Yesu akamwambia kwamba nenda, mtoto wako yu hai. Kwa hiyo Yesu alimponya yule mgonjwa kiwa kule mbali. Ndio maana hata leo hii, kwa sababu tunamfuata Yesu, tunamwamini Yesu na tunamfuata Yesu, tunaweza tukawaombea hata wagonjwa ndugu zetu, wanapotutaarifu kwamba niombee, naumwa, yuko labda yuko Marekani, labda yuko sijui Iringa, labda yuko sijui Dodoma, wanataka maombi yetu, tunawaombea kwa sababu tunaamini kwamba Yesu anaweza kumponya hata akiwa kule. Wakati wewe huko hapa unamwombea mgonjwa aliyeko Marekani, Bwana Yesu kwa mapenzi yake ana uwezo wa kumponya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji wa Yesu, ukiangalia maandiko jinsi Yesu alivyokuwa anaponya, yaani hauna nitumie lugha gani, Kiswahili gani, hauna makeke. Bwana asifiwe. Hauna makeke. Yaani ni uponyaji ambao ni wa imani tu, wa kuamini. Unaamini, unapona. Si ndio eh? Lakini hauna purukushani, purukushani sijui nini, hakuna. Tunataka tutumie nguvu nyingi sana kumwombea mtu apokee uponyaji. Je, ni sahihi?
Wala sio sahihi. Tunataka tutumie nguvu mpaka unamwombea mgonjwa mpaka unatoa jasho. Yaani kana kwamba yani wewe nguvu zako za mwili ndio zinakwenda kumponya. Yaani ukitoa jasho ndio yule mgonjwa anapokea uponyaji. Sio kweli. Uponyaji imani. Bwana asifiwe sana. Anasema ukiamini yote yawezekana kwake. Kwa hiyo ukiamini kwamba Yesu kule mbinguni anaweza kumgusa mgonjwa huyu na ukamwombea, alafu wewe kazi yako tu ni kuomba, tena kuomba tu maombi tu simple tu, wala uhitaji kuwa na maneno magumu ya Kiswahili ili Yesu amponye mgonjwa, au maneno magumu ya Kiingereza ili Yesu tunatafuta mpaka maneno matamu mazuri ya kwamba ya kumshawishi Yesu eti ndo amponye mgonjwa kule mbinguni. Wala imani tu. Bwana asifiwe. Maneno rahisi, maneno mepesi tu, ukiamini moyoni yanaweza kaleta uponyaji kwa mgonjwa. Wala uhitaji kutoa jasho. Anayeponya ni Yesu, ni wewe, ni Yesu. Sasa kwa nini uanze kuhangaika, unaomba, unafunga mpaka mkanda, ngoja nifunge mkanda vizuri ili nimwombee mgonjwa ili Yesu amponye. Hamna, ndugu yangu, unahangaika tu, unapoteza nguvu tu za mwili, lakini ni imani. Ukimwamini Yesu kwamba ndio tabibu mkuu, ndio daktari mtakatifu, kwa maneno yako machache tu yanatosha kumponya mgonjwa. Yesu akasikia, akamponya mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na kama nilivyosema, Yesu wala hana makeke, ni kweli. Wala Yesu nitakumbuka baadaye nitatoa ushuhuda wa mtu mmoja kama nitakumbuka, lakini nataka niseme kwamba wakati mwingine tunataka kutumia njia ambazo sio, ambazo hata Yesu mwenyewe angekuwepo asingezitumia kwa ajili ya kufanya eti uponyaji upatikane. Lakini inasikitisha kwamba ni watu tu wanafanya biashara na kuwadanganya watu. Lile ambalo mtumishi wa Mungu Jeff amezungumza hapa asubuhi kwamba kufanya biashara kwenye hekalu, kwenye hekalu la Mungu, kufanya biashara kanisani ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwa watu wengi sana ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu. Yesu akiwa na yule mwanamke Msamaria alimwambia, tulisoma hiyo habari, alimwambia ungelijua karama ya Mungu, ni nani anayekuomba maji haya, anayekuomba maji hayo unaochota kisimani, ungelimuomba yeye angelikupatia maji ya uzima, sio haya, si ndio? Sio haya, maji ya uzima. Lakini kwa masikitiko makubwa, kuna watu leo hii wamegeuza maji haya ndio yamekuwa maji ya uzima. Uongo kweli? Wamegeuza maji kama haya ndio yamekuwa maji ya uzima, wamekwenda kinyume chake Yesu. Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria kwamba ungelijua karama ya Mungu, nani akuombaye maji haya, ungelimuomba yeye angekupatia maji ya uzima, sio haya, maji ya uzima. Bwana asifiwe. Atakupa maji ya uzima. Sasa leo hii nafikiri tunajua, tunasikia kwamba kuna watu wamegeuza haya maji ya yule mwanamke Msamaria ambaye alikuwa anachota pale kisimani, ndio yamekuwa sasa badala yake ndio yamekuwa maji ya uzima, na wameacha maji ya uzima ambayo Yesu alikuwa ameyazungumza. Kwa hiyo kuna watu wanafanya biashara kwenye nyumba ya Mungu, wanafanya biashara kujipatia pesa kwa kuuza maji kama haya, kuwadanganya watu kwamba haya maji yatakupa uzima, nenda kanywe, alafu utakuwa mzima, ugonjwa wako utakuwa umeshapona. Watu wananunua chupa kwa chupa, chupa kwa chupa, kumbe wanawatajirisha tu watu. Watu wanafanya biashara ni katika nyumba ya Bwana, haitakiwi. Ndio hao Mtumishi wa Mungu pale Jevu asema atawachapa. Anasema Yesu ni simba, si ndio? Ndio. Nadhani Yesu alisema maji ya uzima, yeye ana maji ya uzima, sio haya. Unaanza kuwauzia watu maji haya afu nasema kwamba ndio uzima huo. Kwa hiyo inasikitisha, lakini tujue kwamba Yesu ndiye daktari mtakatifu, wala hawezi kufanya udanganyifu, kuwadanganya watu, kuwauzia watu maji, kuwauzia watu chumvi. Ndio biashara ambazo zinaendelea huko, watu wanawauzia watu chumvi kwa ajili ya uponyaji, wanauzia watu maji hayo kwa ajili ya uponyaji na vitu vingi vingi, na mpaka sabuni sasa hivi wanauza mpaka sabuni eti kwa ajili ya uponyaji, kuwadanganya watu. Wapendwa, uponyaji ni mapenzi yake Mungu. Ni Mungu anavyotaka mwenyewe kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio lazima kwamba kila ugonjwa mtu apone. Sio lazima kama tulivyojibu kwamba Yesu hakuwaponya wote, lakini kumbe aliponya kwa ajili alivyotaka yeye. Na ndio maana unakumbuka wale vipofu walipoketi wanaanza kuomba, sasa Bwana uturehemu, Bwana uturehemu. Kumbe ni kwa rehema zake. Bwana asifiwe. Sio kitu ambacho ni cha lazima kwamba sasa nimeumwa, kwa hiyo lazima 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 nipone, lazima nipone. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, tatoa shuhuda mbili. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa kipofu karne za nyuma, alikuwa mhubiri mzuri sana, na Mungu alikuwa anamtumia, alikuwa na karama ya uponyaji. Mungu alikuwa anamtumia, anaombea wagonjwa wanapona. Sasa yeye wakati ni kipofu anatoa huduma hiyo, watu wanapona, yeye bado anabaki kuwa kipofu. Mtu mmoja alimuuliza, sasa inakuwaje kwamba wewe bado ni kipofu lakini unaombea wagonjwa, wagonjwa wanapata kupona, kwa nini sasa wewe usipone? Alimuuliza, akajibu akasema kwamba sasa hii ndio inaonyesha kwamba anayeponya sio mimi, anayeponya ni Mungu, anayeponya ni Yesu ambaye ndio daktari mtakatifu. Ingekuwa mimi ndio naponya mwenyewe, basi ningekuwa wa kwanza kujiponya macho yangu haya, lakini uponyaji ni wa Mungu mwenyewe, sawa sawa na mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila ugonjwa kwamba tutapona, tuombe, tuombee, Mungu apone, apone, apone. Ushuhuda wangu wa pili nataka niwashirikishe tukiwa na mtumishi wa Mungu kwa Justin hospitalini pale siku moja pale UWATA, naingia theater kwenda kufanyia operation. Mtumishi wa Mungu akawa anaomba, kaka Justin anamwomba Mungu, Mungu mtumishi wako anakwenda theater, Bwana umlinde, umuongoze. Na mimi kutoka moyoni tu nikatamka neno nikisema sawa sana mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nilijua kwamba ninapoenda huko sijui ama kupona kwenye operation ama kupona kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa mapenzi ya Mungu ndio tunayo yatazama, ndio tunayoyaangalia. Hatuangalii tu kwamba tu nipone, nipone, nipone. Kuna kupona kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo tunapomtumaini Mwokozi wetu Yesu Kristo, ana uwezo wa kuponya roho zetu, na ndio kitu cha kwanza cha kuponya roho zetu. Yeye ni daktari mtakatifu anayeponya roho zetu, lakini pia ni daktari mtakatifu anayeponya hata miili yetu, lakini kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama ni yeye yule jana, leo na hata milele, basi hata leo kwa mapenzi yake ana uwezo wa kutuponya magonjwa yetu. Na akituponya tunampa sifa yeye, tunamtukuza yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Basi baada ya maneno machache haya, niseme tu kwamba nimshukuru Mungu, tuishie hapo. Mungu atubariki sana kwa kulisikia neno la Mungu. Naomba inamisha kichwa chako, shukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya machache ambayo Mungu amesema nasi. Tuombe katika jina la Yesu.